Inna min asbabi lhidayati wal istiqama, hakika miongoni mwa sababu za kupata uongofu na kuwa na msimamo katika uongofu, asuhbata salihata, tunatakiwa tutafute marafiki waliokuwa wema. Mimi na wewe marafiki zetu wanatakiwa wawe marafiki wema. Kwa nini? Fa inna sahiba taati, hakika yule rafiki ambaye anafanya ibada kwa ajili ya Allah, yahmiluka ala alkhairi alladhi ma'ahu, lazima atakubeba na akupelekee kwenye kheri aliyokuwa nayo. Rafiki ambaye anamcha Allah, anamuogopa Allah, anamuabudu Allah, lazima akupeleke kwenye kheri aliyokuwa nayo rafiki yule. Fajalisi al-akhyar, kana rafiki ambaye ni wakheri, kana marafiki ambao ni wakheri. Fa innaka in dhakarta aanuk, hakika unapowakumbusha chochote lazima yule rafiki akusaidie. Umemwona ndugu yako kapitiliwa, shekhe, anataka kulifanya jambo ambalo ni la makosa, lakini maadamu rafiki yule ni mwema, ukamwambia ndugu yangu, we hilo unalotaka kulifanya sio sahihi, ni makosa, wallahi atakusaidia. Vipi? Lazima ataliacha na atalifanya lile jambo ambalo ni sahihi. Wa in ghafalta dhakaruk, lakini pia ukighafilika ukajisahau, watakukumbusha marafiki wema. Umekaa bezi, umekaa maskani pale, Allahu akbar, Allahu akbar, lazima rafiki mwema atakwambia nini? Sheikh, adhana hiyo, twende tukamwabudu Allah jalla fi ula. Anakukumbusha Sheikh, twende kwenye ibada. Wa iyaka wa mujalasata al-ashrar, tahadhari na onyo kukaa na marafiki ambao ni waovu. Fa in dhakarta khadhaluk, yule rafiki muovu ukimkumbusha huwa anafanya nini? Anakudharau na anakufedhehesha. Si adhana ya dhinio, Allahu akbar, Allahu akbar, wamwambia nini Sheikh? Haya bwana, tunaitwa kwa ajili ya swala. Kaambia wewe bwege ni si wewe ndio kwa swali peke yako huko bwana, kwani lazima twende msikitini sisi bwana? Usinifuatilie maisha yangu bwana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi huu ni mtihani mkubwa sana. Mimi nakupa mfano wa rafiki ambaye kwamba ni muovu, alafu ujiulize na wewe rafiki yako ni wa aina gani? Kwa sababu watu wenye hikma wanasema maneno haya, qul li man tusahib aqulu laka man anta, niambie wewe unafanya urafiki na nani, alafu mimi nitakwambia wewe ni nani. Usipate shida. Wewe shekhe waswali, shekhe wafunga somo za sunna shekhe, usipate shida. Niambie rafiki yako ni nani, alafu na mimi nitakwambia wewe ni nani. Sasa huyu bwana wakati anatembea hivi akakutana na mwalimu wake shekhe, mwalimu ambaye alikuwa akimfundisha madrasa, lakini kijana aliamua kuhepa akakimbia madrasa. Sasa ustadhi wamekutana barabarani, akamsalimia vizuri. Baada ya kumsalimia akamwambia, ah, vipi mwanafunzi wangu, mbona siku hizi huonekani madrasa? Angalia jawabu alilomjibu. Alimwambia, sote tukiwa wasomi, nani atakuwa mjinga afundishwe na mwenzake? Unaelewa hilo jawabu? Sote tukiwa wasomi, nani mjinga atafundishwa na mwenzake? Wacha mimi niendelee kuwa mjinga, wewe kuwa mwenye elimu, kila siku unifundishe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa mtoto wako ndo ameshikana na rafiki ambaye dini haitaki, madrasa haitaki, mambo ya Mungu hayataki. Wewe unatarajia nini wakati huu? Mtoto wako awe malaika, atakuwa sheitani tena khalis wa kisawasawa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo anasema tahadhari kukaa na marafiki waovu. Kwa nini? Fa in dhakarta khadhaluk, ukiwakumbusha jambo la Mungu watakudharau, watakukejeli watu kama hao. Wa in ghafalta ma dhakaruk, na pale unaposahau wewe hawakukumbushi, wanaacha mpaka lile jambo ulifanye. Baada ya hapo wanakwambia ustaz, tena waitu ustadhi, eh? Ustaz, leo imekuwaje leo shekhe wetu leo, mbona na wewe?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa in asabatuhum la'na, na wanapopatwa na laana na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, amatka ma'ahum, ile hasira yote inajumuika pamoja wewe na marafiki zako. Na ukitaka mfano huu, ni vijana wangapi ambao hawakuwa na matatizo, si majambazi, si wezi, si makatili, ila tatizo tu alikuwa na rafiki ambaye ni muovu, kazi yake yeye ni kuua na kuibia watu. Siku ambayo kwamba yule kijana anatafutwa kwa ajili ya kuuawa, anakuja anapatikana naye amekaa naye, wanapigwa wote risasi. Ni wangapi washafanyiwa hivyo? Ni wangapi? Mtoto wangu hakuwa na matatizo, mtoto wangu alikuwa mwema, mcha Mungu. Lakini jiulize, mtoto wako rafiki yake ni nani? Lakini leo wazazi hatuna haja nalo hili, si ni kweli? Marafiki wanaletwa nyumbani wa kila aina. Yule ameingia kanyoa hivi, yule suruali iko chini ya makalio, yule amekuja kati ya kipuli, yule kavaa mkufu. Unasema marafiki wanasoma pamoja shule. Wewe mzee mzima kweli wewe? Watarajia nini rafiki anayekuja na mtoto wako kavaa kipuli, kavaa mkufu, kavaa kidani, sijui kavaa hivi? Wewe tarajia mtoto wako na yeye aje awe nini? Jike dume au dume jike? Kwa sababu yoyote mwenye kuvaa kipuli, mkufu, huyo Mfatuma. Tena wewe ukimuona tu Fatima mambo, akileta vurugu twanga. Kwa sababu gani? Anamwambia Allah, mimi nilitaka wewe uniumbe mimi nikiwa Fatima, mbona leo umeniumba Ali? Si ndio maana yake? Anamwambia Allah, sasa wewe mrekebishe, muite Fatima, akileta vurugu mfanye nini? Lakini kama hujui ngumi usimpige. Qala an-nabiy, namaliza kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, arrajulu ala dini khalilihi, mtu yoyote anashabihiana na kufanana tabia zake na rafiki yake. Haya maneno yangu haya si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu yoyote tabia zake, mwenendo wake unafanana na rafiki aliyekuwa naye. Huwezi kumuona mcha Mungu rafiki yake mvuta bangi. Huwezi kumuona mcha Mungu rafiki yake mnywa pombe hata siku moja. Na ukimuona mtu saa zote khamsu salawat, Allahu akbar, rafiki yake hatoki kwa waganga, jua na huyo huwa anajificha mara moja moja, anaenda kwa waganga. Huo ndio ukweli, Mtume hazungumzi uongo shekhe. Kisha Mtume akasema, falyanzur ahadukum man yukhalil, na angalie mmoja wenu ni nani ambaye anayetaka kufanya naye urafiki. Sio kila mtu anatokea mbele yako awe rafiki yako shekhe. Kuna wengine sio marafiki, kwa lugha nyingine tunawaita wanafiki. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2378. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3545. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine Mtume anasema la tusahib illa mu'mina, usiwe na rafiki isipokuwa mu'min. Usiwe na rafiki isipokuwa ni mu'min, mwenye kumjua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia wewe uko na rafiki gani? Vuta picha, marafiki uliokuwa nao ni marafiki wa aina gani? Kisha Mtume akamaliza, wala yaakul ta'amaka illa taqiyun, na wala asile chakula chako isipokuwa yule mtu mcha Mungu. Wallahi maneno yote yana hikma ya Mtume. Ukiwa na rafiki ambaye ni mu'min, ndio pale twarudi. Ukikosea atafanya nini? Atakurekebisha. Umesahau atafanya nini? Atakukumbusha. Na yule ambaye ni mu'min mwenye kula chakula chako, kumbuka anapokula kile chakula anatengeneza nguvu katika mwili. Kile chakula chako kitakuwa ni sababu na chanzo kupata nguvu ya kuifanya ibada ya Allah. Unapata thawabu, upate thawabu shekhe. Kuweni makini. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 4832. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7341. Wapenzi katika imani, Haya ni mambo machache ambayo alikuwa anapenda kuikumbusha nafsi yangu na kukumbusha nafsi za waumini wenzangu. Tunaposhikamana na mambo haya, bila shaka tutaijua njia sahihi ya Allah, na baada ya kuijua tutakuwa na msimamo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.